Ndugai anasimama ikiwa ni muda mfupi baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu na kuwataka wachana kile alichokiita hisia potofu za upendeleo kwa wabunge wa CCM, huku akiweka bayana upinzani ndio unaongoza kwa kupata nafasi kubwa.
Humu ndani tuko robo tatu ni wabunge wa CCM, robo ndio wabunge wa upinzani. Chukua Hansard yoyote ya kipindi cha maswali toka bunge hili la 10 lianze, Hansard yoyote ya uchangiaji wowote ule ya siku yoyote ile, tazama idadi ya wabunge wa CCM waliochangia na wabunge wa upinzani waliochangia. Utaona wabunge wa upinzani ni wengi kulinganisha na idadi hiyo ya uwiano wa robo na robo tatu. Katika mazingira ya kawaida, tukitaka tuende kwa usawa huo, tugawe kabisa kwamba kila maswali manne litakuwepo swali moja la upinzani, kwamba kila wachangiaji wanne atakuwepo mchangiaji mmoja wa upinzani, kila wachangiaji wanane watakuwepo sita wa CCM, wawili wa upinzani. Tukubaliane kwa utaratibu huo, mtaona kwamba hali mlionayo sasa ya upinzani ya kupata uchangiaji mkubwa zaidi mtaipoteza.
Kutokana na maelezo ya naibu spika, Star TV inafanya mahojiano na baadhi ya wabunge wa upinzani na wale wa chama tawala kwa dhumuni la kubaini ukweli wa jambo hilo, ikianza na upinzani.
Ni mara nyingi kwanza tumekuwa tukisimama wabunge wa upinzani kuzungumza, tunakatishwa, unakatishwa, unaingiliwa katikati ya maongezi yako. Na lakini pili, wabunge kuchangia, lazima uwiano wa vyama uwepo kwenye kila hoja.
Kabisa. Yeye anasema tukaangalie Hansard, lakini sisi tunamwambia tuangalie hali halisi inavyokwenda ndani ya bunge. Sasa kama CCM ana mabumbumbu matupu, watu wamekaa tu wanasinzia, sisi tunafanya kazi, si atupe sisi tuna nafasi tuchangie, sababu.